Wakafalatu al-yatimi takunu bil-infaqi alayhi wa kiswatihi wa aidan bitarbiyatihi wa ta'dibihi wa tanshi'atihi ala as-salah wal istiqama. Na kumlea yatima au kumsimamia yatima hupatikana kwa kumsimamia katika kuvaa kwake, kula kwake, kadhalika katika kumlea na kumfundisha adabu, ukamkuza katika wema, katika kusimama kwenye usawa katika dini yake. Falaysat alkafalatu biit'amihi at'am wa taghdhiyatihi bidunya wa tawfir al-libas lahu faqat. Kule kumlea yatima si kwa kumlisha peke yake na kumpa dunia peke yake, la, mavazi huo tampa, la, haitoshi. Bal wa aidan bitaghdhiyatihi alghidha arruhi alqalbi bitarbiyati ala alislam والتأدب بآداب الشريعة وأخلاق هذا الدين وتنشئته النشأة الصالحة. Bali kumlea yatima yaingia ndani yake kumpa pia chakula cha nini? Cha roho, chakula cha moyo, kwa kumlea katika Uislamu na adabu za kisheria na akhlaq zilizoamrishwa katika hii dini, ukamkuza katika malezi mazuri, malezi mema, basi wewe umemlea yule yatima mpaka akakuwa akawa ni mmoja katika wale ambao wanaoheshimika katika mujtama kwa akhlaq walizokuwa nazo. Qala wal akhdh bi yadayhi liyasluka tariqa al-istiqamati wal muhafadhati ala ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala, mshike mkono ili afuate njia ya istiqama, njia ya kusimama sawa sawa katika dini na kuchunga mipaka ya Allah na kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiko kumlea yatima. Sababu watu wengi wakisikia kumlea yatima, akili yake ya kwanza tuenda kwenye nini? Unga ngano, mtele, sukari, kula tu peke yake. Huko ni kumlea, lakini kuna lile muhimu zaidi ambalo yatakikana watu walichunge, na ni suala la kumlea kiakhlaq. Ukamkuza yule mtoto katika tabia njema, katika kuwa mwema, basi kweli wewe umemlea yatima, kweli wewe umemkuza yule yatima vile ipasavyo, vile vilivyoamrishwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utajishindia hii ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.